Watu wameshinda.
Dakika 90 dhidi ya moja ya vilabu bora barani Afrika kumalizika kwa ushindi wa goli 2-0 katika mchezo wa leo. Binafsi mashabiki wa Simba, furaha gani mnaonayo hii leo?
Ni wana
Na kuona leo umebadilika tofauti na siku zile.
Nimepoa.
Umewaka.
Vibaya mno kaka.
Nipange.
Tunashukuru Mungu kwanza, tumepata kile ambacho tunastahili kupata. Na huyu ndio Simba mwenye njaa ambaye akiamua kufanya yake huwa anafanya. Congratulations kwa wachezaji wote wamepambana kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Unaona leo wana Simba wamezagazagaa hapa.
Wanafuraha kweli.
Hawataki kuondoka.
Bwana kama natamani mechi endelee vile.
Nataka turudie. Ya, na Mwarabu tumeshasema muda mrefu hakuna rangi ambayo ataacha kuona leo hapa kwa Mkapa. Na kwa namna ambavyo tulijipanga sisi tulimsomea, tulimtilia ubani mashtaka, tulimshtakia kapteni akatia fata, tukafanya shughuli yetu. Jumanne tumemua Mwarabu, tunaenda zetu Ivory Coast, tunampiga Mimosa, tunakuja kuuana hapa na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo wana Msimbazi sio wanafiki, wakifurahi huwa wanaonyesha kwamba ya tumefurahi, wakimaindi wanakumaindi kweli kwamba ya hapa tumechukia, na sio kama wakimaindi hawana mapenzi ya dhati na timu yao, ni namna ambavyo kila mtu ana namna yake ya kufikisha ujumbe. Kwa hiyo leo wamepewa kile ambacho kinastahili. Hii ni faraja kwa kila mwana Simba, kila mwana Simba hawaondoki hawa, wataunganisha mechi ya Al Hilal hapa, sijui unanielewa. Kwa hiyo hongera kwa wachezaji wote, na nilizungumza, sijui unanielewa kaka, wakati anasajiliwa Onana nikasema Onana ni mchezaji mkubwa jamani.
Bwana amechekwa katikati hapa.
Mimi nilikuwa natulia. Najua nini ambacho kitakuja kutokea. Okay, amechekwa, alikuwa afundishwa na nani? Onana yule pale na leo alikuwa anaondoka na mpira fresh kabisa. Yaani kiroho safi.
Ni huruma tu.
Ni huruma tu ya Onana. Ni huruma tu kaka. Ulijuaje? Ni huruma tu ya Onana. Umenielewa? Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alimnenea vibaya Ayubu, anatakiwa muombe radhi leo.
Bwana Ayubu amewaka. Amekuwa wa moto.
Leo ndo man of the match katika mchezo wa leo. Amecheza vizuri sana. Ameonyesha ule ubora ambao msemaji alikuwa anausema kila siku. Na watu waseme waamini. Msemaji wao ni msemaji mwenye ushawishi mkubwa, msemaji bora kabisa barani Afrika, ndio msemaji ambaye anaweza kwa hali yoyote akawashawishi watu wakaja uwanjani. Na leo wamekuja, japokuwa sio kwenye ile hali yetu ambayo tumeizoea, lakini nakuhakikishia mechi ambayo inafuata ya Jwaneng Galaxy hapa, hii kwa Mkapa itafurika na watatuongeza uwanja wa Uhuru.
Kwa kosi hili na soka hili.
Ndio mechi ya maamuzi. Sisi hapa tulikuwa ndio tunarasharasha tu, tunajua tunatafuta mwanya. Sasa kama ni ukuta tayari umeshaeka ufa. Sisi kazi yetu ni moja. Tunaenda Ivory Coast, tunapambana na Mimosa, tunarudi Dar es Salaam, tunamalizana John. Sisi yao, sisi kwenda robo finali kama Musa na fimbo yake tu anapiga tu pop.
Wengi wanasema robo finali hamtakaa sana kwa sababu mnapita kama njia tayari mmekaa sana kwenye kombe la Musa.
Unajua wana Simba, unaona unatuona sisi. Sisi hatua robo finali inatuumiza sana. Hatuipendi kwa sababu tumeshaizoea. Sawa sawa. Na kila timu inavyoingia kwenye ligi inakuwa na malengo yake. Malengo ya Simba Sports kwanza ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia ni kuingia hatua ya nusu finali. Sijui umenielewa vizuri. Hatua ya nusu finali. Tukiishia robo bado tutajilaumu kwa sababu sio malengo yetu. Timu kubwa inakuwa na malengo makubwa, timu ndogo inawaza kitoto. Sijui umenielewa? Na nakukumbusha watu wamelipa fedha zao leo wameingia uwanjani. Kesho kuna watu wataingia kwa
Jezi. Utavaa jezi?
walisema tuweke kibure, sisi hapa sijui nini na nini. Kesho anaingia kama mkutano wa Injili. Kama kwa Mwamposa kaka.
Bwana bila kiingilio.
Ukiingia unaona hawana ushawishi. Hawana ushawishi. Wala idara ya habari yote haina ushawishi wa kuwashawishi. Na sio watu wa mpira. Sisi tulivyopewa tuzo bora ya mashabiki bora barani Afrika tumepewa kwa vigezo. Wao wana vigezo gani ambavyo walitaka na iliwauma. Sasa leo wanadhihirisha wenyewe kwamba wao wapenda mseleleko ganda la ndizi. Sisi tunaweza vya kuchinja, hatuwezi vya kunyonga. Wao wanaweza vya kunyonga, vya kuchinja wataviweza wapi? Sisi tunajigaramia. Ogopa sana unagharamiwa na mwanaume mwenzako. Ogopa. Ogopa.
Bwana kesho ni siku ya GSM, wameita GSM Day bosi.
Sasa wao wanataka tuwape promo. Wanataka tuwape promo. Maana wao promo wameishinda. Sisi tunaiweza mwenzio. Sisi tunaiweza na ugumu wetu. Na Simba iliyopitia magumu lakini watu hawakuja uwanjani. Bora tuwe 10 uwanjani lakini watu walipe viingilio vyao. Sisi hatujazoea vya bure, sisi vya kuchinja kaka. Hatuli vibudu. Umenielewa?
Kwenye bure kesho upo miongoni mwao watakao kuja.
Sasa nakuja humu kaka, mimi na kazi za maana za kufanya. Hebu niheshimu kidogo.
Na unakuja na jezi yao kabisa.
Kwa linanitegemea. Na kazi za msingi. Leo yenyewe bosi wangu yuko hapa. Yaani mimi na bosi wote tumekuja uwanjani. Sasa Bwana, kesho watu wana vitu vyao vya msingi vya kufanya.
Siku ya kazi leo.
Sasa kesho tuje kufanya nini? Watu walopelona na kesho hapa utaona shughuli, utaona vya bure vinavyoponza. Vya bure kaka vinaponza. Na utaona nikushikie. Tuendelee.
Bwana, kwenye mchezo wa leo Saido Ntibazonkiza lakini na Sadio Kanouté wote hawakuwepo.
Yes.
Pengine umedhani kuna tatizo au pengo la aina yoyote katika mchezo huu wa leo?
Sasa pengo gani na tumeshinda na wewe?
Unaweza ukashinda lakini ikawa bahati mbaya.
Bahati mbaya. Kaka.
Saido vipi pengo lake lipo?
Lipi sasa umeliona wewe?
Kwenye uwanja leo wewe unavyotazama mechi.
Hamna pengo. Wachezaji wote wamecheza kiguantanamo Guantanamo tu. Si umenielewa? Umemwona Fabrice Luamba Ngoma. Yule ana hatari yule. Ile ndo namba 6 sasa. Fabrice Luamba Ngoma amelimudu sana dimba la kati. Alikuwa anawadonoa watu wale ndo fundi wa mipira mirefu. Sijui umenielewa. Na leo ukuta wetu wa Eriko umetulia vizuri. Umemwona Benchika? Ile ndo rotation ya mwalimu mkubwa. Benchika unamuelezea bila hata kutumia Google, umerelax kama mimi hapa nimetulia. Namuelezea Benchika. Umeona leo kwamba kumbe inawezekana mabeki kucheza timu.
Nimeshangaa sana hata mimi kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao
Lazima ushangae, lazima ushangae. Mshikie mic, mshikie mic kaka. Leo mfanye interview mpaka mchoke. Shika mic, shika hii kaka. Tuendelee.
Rotation ya wachezaji leo inaonekana imekuwa kubwa sana kuanzia Duchu, Abdalhamis ambaye ameingia katikati hapo
Kipindi cha pili wewe nyoosha tu, fanya hivi. Kipindi cha kwanza timu imecheza na kama kawaida kwa mfumo.
kuingia.
Kipindi cha pili Benchika akasema mbona inawezekana kucheza mabeki watupu?
Ngoja
Inawezekana. Inawezekana.
acha waingie.
Umeona shughuli. Na hiyo ndio mwalimu ambaye unaweza kumuelezea bila stress. Umerelax, umetulia, wala upati shida kuanza kuzunguka. Mwalimu wetu angalia sasa, subiri niingie Google, ni Google hapa. Unaisumbua Google. Benchika anaelezeka. Hata kumueleza kitoto mtoto mdogo wa darasa la 7 hivi anakuelezea. Na hii yote imetokana na Fatiha ya Joe Rafael Boko siku ya mazoezi pale. Niliwaambia tunafanya mazoezi, mechi inakuja Jumanne.
Kwa mwenendo huu tutegemea wachezaji wengi ambao pengine hawakuwahi kupata nafasi tangu ameingia pale Simba, unaweza kuwa mwanzo mzuri kutokana na aina ya mazoezi wanayofanya huko kambini.
Exactly, tumwachie mwalimu, yeye ndo anawatambua wachezaji, lakini pia hongera kwa mwalimu wa viungo. Wachezaji wetu sasa wamefunguka, bado Baleke anatakiwa kuendelea kufunguka na wana Simba wamuombee dua. Yule mchezaji mkubwa, kwa hiyo lazima akutane na maghadhabu makubwa makubwa. Kwa hiyo tupo kwenye maombi, na mkiingia kwenye maombi msisahau kumwombea John Baleke.
Mteleza sana na lakini katika dirisha hili la usajili ambalo limefunguliwa tayari, pengine kwa kikosi hiki cha Simba nadhani kuna haja ya kuongeza aina yeyote ya mchezaji katika kikosi hiki.
Yeah. Nafikiri mwalimu kama atahitaji kuongezewa wachezaji kwa sababu yeye ndo anauelewa zaidi. Yeah. Tumwachie wachezaji. Huyu nani huyu? Tumwachie mwalimu. Kama kuna mchezaji anataka kuongezwa, anaona kuna sehemu anahitaji kuongezwa mtu, basi viongozi watii kile ambacho mwalimu anasema.
Kwa mwenendo KMC vipi, mnatabiria kupiga ngapi? Jana walipiga 5.
Kumbe wacheza nao lini?
Na unafuata mchezo unafuata katika ligi kuu ya NBC. Mnapumzika kidogo kimataifa, mnarudi katika ligi yenu ya nyumbani ambayo mnatarajia kubeba tena kombe hili baada ya kwa muda wa miaka miwili bila kombe.
Sasa mpaka sasa hivi unajua KMC nao hawaelewi, wamepagawa. Yaani Benchika anatengeneza timu ambayo lazima kuwe na jini mfarakano. Unaelewa? Yaani mnapigwa jini mfarakano hamuelewi. Yaani mpaka sasa hivi KMC hawajui mechi anacheza wapi. Na ni mechi hawajui bro. Na hiyo ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Na hii ni 40% tu. Yaani ukisikia unacheza na Simba, kwanza umo kambini ya kukaliki. Yaani lazima kuna wachezaji watajivunja, watakumbushia madeni, ili mradi tu kuwa na mfarakano, yaani wasielewane. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kaka hatujajua tunacheza wapi na KMC. Tunaomba ataje ratiba mapema ili sisi wafia timu tupumzike kidogo, na leo tumeshinda sisi tunaitwa machawa, tumepumzika kidogo.
Tumepata pumzi.
Kaka, tumesemwa sana.
Bwana.
Sema sana. Lakini ni kawaida, ni kawaida. Wana Simba sio wanafiki. Wakikupenda wanakupenda. Leo kaka nimefutwa sana majasho hapa na wana Simba.
Kwa burudani uko nayo.
Hiyo ukiingia kwenye page yangu ndio wao wanao comment chawa, mfia tumbo, jina nini? Tumemaliza. Tunaelewa fresh.
Sisi tumemaliza, tukutane baada ya mechi ya KMC au katikati hapo tutatafutana mambo yaende sawa.
Hatuondoki, tunaisupport ya Hilali, wewe vipi?
Bwana, mpaka saa 4 usiku.
Kaka, tumeshinda.
Leo kutoka hapa saa 6.
Sasa tunaenda nyumbani tunafuata nini? Haya, huko nyumbani mimi nawahi nini? Nishalipa kodi sidaiwi. Umeme sidaiwi. Haya, nawahi nini? Sina bebi yoyote. Haya, niambie nawahi nini?
Unaishije bila baby?
Sina bebi kaka. Nimesema nusu finali nikiingia nitawatambulisha shemeji yenu. Yaani Simba akiingia nusu finali pa. Yaani hata kama wewe, yaani ukiona tumeingia finali pa, mwanaume atakaye kutana naye getini, huyo huyo ndo atakuwa shemeji.
Oh, ngoja ni wa kwanza.
Unaweza kuwa wewe.
Tumwachie Mungu.
Na utakuwa umepata mke.